Don't think William Ruto or any government official, President William Ruto or any government official, is going to be threatened by a play. Oh, no, of course not at all. I mean, I saw people saying, oh, the government is threatened by what? I mean, we have faced so many other political issues. We have faced more serious security issues as a country to be threatened by a play by young people. The thing, remember, I was in government that time in 2013. These people were in opposition, so it was not an issue. What I said then was that this script has received publicity, it can be
Okay, mpenzi mtazamaji, ujambo na karibu. Hapa ni PAP TV, naitwa Ikuwa Wang'ang'a presenter, na mambo ya trending story ya Echoes of War bado yanaendelea kutanda moto na kuwaka moto pale ambapo Murkomen CS Interior ameweza kusema ya kwamba serikali haiwezi katishwa na wale watoto wadogo wa pale Butere Girls kwa kuweza kudisplay ama kucheza play, lakini swali la kujiuliza ni mbona kulikuwa na kuzuiwa na pingamizi mingi wasifanye presentation ikiwa pengine hawatishiki. Na pia Murkomen akasema wamekuwa na issues kubwa hata kushinda hii security issues ambazo wameng'ang'ana hadi wakaweza kuzitatua. But basically kile ambacho amekisema ni kwamba, mpenzi mtazamaji, ni ya kwamba kuna wanasiasa ambao wameingia ndani ya shule ambayo pengine walikuwa wanaonelea si kitu kizuri. Na mpenzi mtazamaji, sijui message na messenger ni nani, ni nini cha maana, kwa sababu ikiwa message inaletwa na opposition na watoto na kina mama, the message was we want good governance, we want tufanye nini tuondokee ufisadi na hali kadhalika. Je, message inakuwa mbaya kwa sababu ya messenger ambaye ameleta message? Kwa sababu anasema yule ambaye aliscript ni Malala Cleophas, na akasema huyo ni mwanasiasa, tuwezi mkubalia ingie pale shuleni. Mpenzi mtazamaji, sijui maoni yako ni gani concerning na statement ya Murkomen. Nitakuwekea kwanza umsikize akisema sisi hatuwezi tukauziwa uoga na wanafunzi wadogo kwa sababu ya play kama hiyo, japokuwa tumeizuia, ni kwa sababu hatukuwa tunataka wanasiasa wakuwe involved na mambo ya masomo. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, sijui ikiwa wanasiasa wanafaa kuwa involved ama hiyo ndiyo sababu, ama pengine serikali imehofia ya kwamba mambo zaidi yatakuwa exposed, kwa sababu awali tumeona play zingine zimekuwa zikichezwa, tumeona mambo mengi yakifanyika, na hata kama tungesema ni kwamba play hii ingechezwa National Theatre na watu wazima, bado message ingefika. So ni nini pengine unafikiria, mpenzi mtazamaji, kwa maoni yako, kimesababisha hii play kutoka Butere Girls ya Echoes of War ikazuiliwa sana, ikakuwa na pingamizi mingi? Wewe unafikiria ni nini ambacho kimesababisha? Kwa sababu Murkomen, video ambayo nitakuwekea hapo mbeleni, ni ya kwamba anasema ni kwa sababu wanasiasa wamekuwa ndani ya mchezo huu na wakaweza kuhubiri siasa. Je, mpenzi mtazamaji, taifa la Kenya is it a political nation ama maoni yako ni gani? Tuandikie pale na utupige support kwa kudial *802# account 845124, *802# account 845124, alafu kindly subscribe, comment, share ili tupate kuendelea kuwafikia watu wengi. Hapa ni PAP TV, naitwa Ikuwa Wang'ang'a.
Remember, I was in government that time in 2013. These people were in opposition, so it was not an issue. What I said then was that this script has received publicity, it can be discussed. This one also received publicity, but in the wrong way, by just broadcasting politics. But if it was just publicity about the evils or the challenges we have in our country, there will be no issue. I don't think William Ruto or any government official, President William Ruto or any government official, is going to be threatened by a play. Oh, no, of course not at all. I mean, I saw people saying, oh, the government is threatened by what? I mean, we have faced so many other political issues. We have faced more serious security issues as a country to be threatened by a play by young people. The thing is, we are insisting, let the politicians give way and allow our children to criticize us. We have no problem. Allow them to also explore ways of communication that is going to help them grow to be responsible citizens. So we don't fear criticism.